Ndindi Nyoro aliweza kutolewa kwa kiti kwa budget. Ningependa kuambia president, do whatever it takes. Lakini sisi kama wananchi tunataka maendeleo. Kweli ama rongo? Kweli ama rongo? Sisi kama wananchi tunataka nini? Maendeleo. Tunataka nini? Maendeleo. So sisi tunasema ni sawa. Whether umetoa, umerudisha, umefanya, umefanya, lakini sasa sisi itafika 2027 tutajua ni nini ambayo uliweza kufanya. So wote wale ambao wameweza kutolewa kwa viti kwa sababu waliweza kufanya maendeleo kama Ndindi Nyoro, tunaweza kuwaambia pongezi. Na wale ambao hawajafanya, wacha tuongoje 2027.
Raba Kajaja, kama kawa kama dawa, mara tena. Waswahili wanasema mgaga na upwa hali wali mkavu, inabidi tu jitume. Yote tisa hayo kumi. Tumerejea tena Bunge la Mwananchi Nakuru Town CBD, pale ambapo siku ya leo tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na yale ambayo kwamba yanaendelea kutoka sehemu zote za hapa kwenye jimbo hili la Nakuru. Lakini bado kuna lile moja ambalo kwamba linaendelea kwenye mitandao kote ulimwenguni ya kwamba Ndindi Nyoro ameng'atuliwa. Sijui wananchi wana maoni yapi kuhusiana na hilo. Basi nitakuwa nawaalika, manake ukiangalia nyuma yangu tuko na Biashara Ward aspirant Kanduta, tuko na upande huu mwingine niko na Ramadhan ambaye pia ni aspirant Biashara Ward, na pia tuko na wananchi ambao kwamba wako tayari kuweza kutiririsha au kumwaga maneno ambayo kwamba yako moyoni. Nikomee hapo, niwakaribishe ili watupe yaliyo moyoni mwao. Karibu sana, nianze na Mheshimiwa Ramadhan.
Yeah, very good. Shikie tu. Aya, my good names are Ramadhan Mustafa. Naomba kiti ya MCA Biashara Ward, Nakuru Town East. To me matter nini maswala ambaye walifanya matters regarding kwa kutoa Ndindi Nyoro as the budget chair and appropriation. To me, what can I term it? I can term it as a Mickey hunting a mouse. In simple terms, what I'm trying to say, the broad-based government ndio imeleta hii mambo yote. There is no way you can convince a full man like me that Ndindi Nyoro, when he was the chair of the budget, ati alikuwa anajiallocatia pesa mingi. Ah, no, you cannot convince me that way. And let me explain to you. Ndindi Nyoro, despite of being a chair of the budget, he was also a member. And the budget chair and appropriation consists of 15 to 16 members. So luckily Ndindi Nyoro was made to be the chair. There's no way you can convince me that the chair alikuwa anajiwekea pesa mingi without the vice chair knowing and the members. Unaona? So you cannot convince me that. So na kama angekuwa anajiwekea pesa mingi without this one knowing, wange raise an alarm. So simply because Ndindi Nyoro, to me, he's a sacrificial lamb kwa hii broad-based government. So broad-based government imemtoa. Saizi wameweka Samuel Atani and his vice anaitwa Bwana Robert Pukose. So there is no way utaniambia leo Samuel Atani ataiba without Pukose knowing that Samuel Atani anaiba. And by the way, Samuel Atani, that is a very tempting seat. Kwa sababu Ndindi Nyoro ameacha a trademark. Unaiba, unafanya development. So go there and steal na ufanyie watu wa Alego Usonga development. So that is the only challenging thing yenye itakukumba. Without the development utajua mulitoa tu Ndindi Nyoro kwa sababu he was sacrificed in case of kwa hii broad based. So mimi, you cannot explain to me that Ndindi alikuwa anaiba without the other member willingly. To me, hiyo ni nini, it is a melodramatic. It is a melodramatic nini, the melodramatic events. So me, you cannot convince me in that manner. I think I'm a very learned senior, so try and convince others. Bwana, mimi I'm a person with my full intellectual and they are working very good. So wewe danganya wale wajinga kule, sio mtu kama mimi. Najua it is quite unfortunate that in 21st century a leader like Johnson Sakaja anaitisha chapati making machine. Kumbuka, that is a leader who claims to be very professional. That is a leader who claims to be so competent. But when it comes to ideology, I think the leader is poor in terms of ideology. There is no way unaweza itisha chapati making machine while Nairobi itself tuko na shida ya drainage. Tuko na shida ya unemployment. By the Nairobi, the rate of poverty, it is very high. Na tunajua ushuru inaokotwa. Nairobi, it is a county that's supposed to collect a total revenue of 5 billion monthly. Hiyo pesa yote inaenda kwa mifuko ya watu. But that, unfortunately, that is the Kenya we have now. Sasa vijana, mimi I want to talk to the youths. Na the youths, mimi ni ule mtu ambaye I see everything as an opportunity. Rais ametuambia tuchukue vitambulisho. It is good. But why can't we take that opportunity to our own benefit? Twendeni tuchukue vitambulisho vile amesema, tukue na jembe. Once we have the ID, tutakuwa na what we term as the bargaining power. Tukikuwa na bargaining power, we can sit in any table of negotiation na tuweze kupeleka malalamishi yetu. This time tupeleki tukiwa mbali, tukiwa ndani. So why can't we take that opportunity tutumie, tukue na, by the Gen Z tuko around 15 million. Vitambulisho 15 million ni mingi za kuchagua rais with of our own term, kiongozi ambaye tunataka. And as I wind up, I want to speak to the youth. By the decision we make now cannot afford any delay. It is you and me that can put this country on course. It is you and me that can shape and can bring a country that is worth of our boundless promises. It is you and me that can put and have obligation of our own country, not only with the votes we cast, but with the voices we lift in defense of our country. So as I wind up, I want to speak to the youth who have demonstrated hope for the next generation, the youth who have shown that they can fight for our country effortlessly with passion and dedication. So as I wind up, this is a simple and a polite message to all of the youth. Let us build a country worth of our boundless promises. Let us build a country worth of our boundless effort. As I wind up, youth, it's our time. It's our time, and the future is bright. The future is luminous. So tushikane, we have one voice. Na tutanyorosha hii nchi. Wale watatu, wawili watatu wasiwauzie uoga. Na hapa Biashara Ward mimi niko ndawakilisha bwana. Ule mtu unaona kidogo anakaa kuuza uoga, mimi niko pale sokoni, utanikuta uniambie nipointie Rama ni huyu. Tutaki kujua kama ako kwa kiti ama hayuko kwa kiti. Tutadeal naye vile inatakikana. Nadhani raundi hatununui uoga kwa mtu yoyote. Hiyo ndo ujumbe yangu ya mwisho kwa vijana. Thank you, thank you so much.
Aya, vijana power, vijana ria, vijana power, vijana ria, vijana power, vijana ria. Kwa maoni yangu mimi kama kiongozi ningependa kushukuru viongozi, kushukuru wana BWTV na pia wale wanafanya kazi hapa kwa kutuweza kutukaribisha na kutuweka kuwa na amani. Sio iko sawa? Jambo lingine ningependa kusema kwanza kama Ndindi Nyoro aliweza kutolewa kwa kiti kwa budget, ningependa kuambia president do whatever it takes, lakini sisi kama wananchi tunataka maendeleo. Kweli ama rongo? Kweli ama rongo? Sisi kama wananchi tunataka nini? Maendeleo. Tunataka nini? Maendeleo. So sisi tunasema ni sawa, whether umetoa, umerudisha, umefanya, umefanya, lakini sasa sisi itafika 2027 tutajua ni nini ambayo uliweza kufanya. So wote wale ambao wameweza kutolewa kwa viti kwa sababu waliweza kufanya maendeleo kama Ndindi Nyoro, tunaweza kuwaambia pongezi, na wale ambao hawajafanya wacha tuongoje 2027. Otherwise, mimi naitwa John Njoroge Nduta na nawania kiti cha MCA hapa Biashara Ward, na lazima kitaeleweka. Lazima kitafanya nini? Lazima kitafanya nini? Asante sana.